Mimi nina mawili ya kusema. La kwanza ni la pongezi. Treni ya SGR imepokelewa vizuri sana. Watanzania wanampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kukamilisha ndoto zao, kukamilisha treni yetu kufika Dodoma, na sasa vipande vyote vya kutoka Dodoma kwenda Makutupora, Singida, kwenda mpaka Tabora, Mwanza, kwenda mpaka Kigoma, mpaka kwenda Msongati vinaendelea. Hili kama ni kete, wengi wanasema dokta amepatia. Sasa kinachobaki ni kwetu sisi watendaji ambao ni sisi wizara na ninyi shirika tunaofanya kazi ya uratibu. Na kwenye pongezi hizo nataka niwaambie, pelekee pongezi mkurugenzi mkuu. Pamoja na hayo ambayo yanasema machache, nataka niwahakikishieni TRC mmefanya kazi nzuri sana mno, kwa sababu katika bara la Afrika hakuna nchi ina reli ndefu ya kiwango hiki. Hivyo mnafanya kazi ya usimamizi, kwa wakati huo huo mnafanya kazi ya uendeshaji mkiwa hamna uzoefu. Yaani sio kwamba labda pengine hapo kabla kulikuwa na shughuli kama hizo. Mnajifunzia humo humo. Kwa hiyo hata kama kuna machache ambayo hayafanyiki, lengo ni kuboresha. Lakini kwa maana ya shirika la reli nastahili pongezi. La pili sasa ni maelekezo kwamba endeleeni kuboresha huduma. Mnyororo mzima wa utoaji huduma muboreshe, mtazame. Angalieni mifumo kata tiketi, angalieni shughuli za kiufundi, angalieni huduma za kwenye treni. Na moja kati ya kitu ambacho mmekipatia sana ni muda. Treni inajitahidi sana kuondoka katika muda uliopangwa, kasoro kwenye maeneo machache. Watanzania hawa sio kwamba hawajui. Ndio maana leo ukisema kwamba SGR ni mbaya, watakuzomea. Kilio kilichopo kwa Watanzania baada ya kupokea mradi huu uliojengwa kwa kodi zao, kilio ni tuboreshe. Na kwa mara ya kwanza unaweza kuona Watanzania wanadai gharama ziongezeke. Si mmesikia? SGR hii inaendeshwa kwa bei ndogo, tutapata hasara. Maana yake wanaguswa, wanaumia na wanahofu. Yaani wanaomba hata gharama ziongezeke ili ziweze kutosha kufanya service na kufanya investment tuweze kununua vitendea kazi vingine. Lini mmekuona? Si wao wanalalamika nauli zinapoongezeka? Kwa mimi nawapongeza tena, lakini hizo changamoto na zingine ambazo sikuzisema hapa, hebu zifanyeni kazi. Lakini kazi yenu ni nzuri sana. Kazi ya TRC ni nzuri. Mwambie jirani yako kazi ya TRC ni nzuri sana. Tujipongeze, tuendelee kuchapa kazi.